Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wapendwa, na wasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, na wapenda. Habari zenu, habari za kuelekea mwisho wa mwaka. Ninao ujumbe kutoka kwa Mungu ambao amesemezana na mimi, niwakumbushe habari ya kusamehe, habari ya kuacha dhambi. Dhambi inakupelekea katika mauti, dhambi inakupelekea ukose ufalme wa mbinguni, dhambi inapelekea watu wanafanya mambo yasiyostahili. Na waombeni ndugu zangu, vijana, watoto, wakubwa kwa wazee, ni wakati sasa wa kutubu dhambi zenu, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kutangaza injili ya Bwana, ni wakati wa kunena yale Mungu aliyoyakusudia, ni wakati wa kutangaza Ukristo, ni wakati wa kusamehe, ni wakati wa kuacha dhambi, acha uovu. Ni wakati wa mwisho wa mwaka, wengi wanatoa kafara, wengi wanaua ndugu zao, wengi wanaiacha imani, wengi wanauacha upendo wa kwanza. Natangaza ya kwamba samehe, nayo ndipo utakaposamehewa. Yesu alitusamehe, Mungu alitusamehe, alisamehe dhambi zetu. Wewe ni nani usimsamehe aliyekukosea? Wewe ni nani usiache dhambi? Wewe ni nani uache kutando husika? Natangaza ya kwamba ni wakati wa kusamehe, ni wakati wa kuacha dhambi. Tunapoanza mwaka 2023, yale yote uliyoyatenda nyuma ni wakati wa kuyaacha. Kama ulikuwa ni mganga wa kienyeji, ulikuwa ni mchawi, ulikuwa ni yoyote uliokuwa unayatenda, ni wakati wa kuacha dhambi, ni wakati wa kuacha uovu. Natangaza uovu wako wote ulioutenda, ni wakati wa kurudia yale mema ambayo Mungu ameyasema. Ni wakati wa kuenenda katika njia ya Kristo. Yesu Kristo hakutenda dhambi alipokuja ulimwenguni, alivaa umwili, lakini umwili haukumshinda. Sisi ni nani tuenende katika umwili? Sisi ni nani tutende katika dhambi ambazo zinatupelekea katika mauti, ambazo zinatupelekea kutenda dhambi, ambazo zinatupelekea tamaa za dunia? Tunatamani vitu ambavyo hatuna uwezo navyo, tunatamani mpaka tunaamua kuua wazazi wetu, tunaua ndugu zetu, tunaua watoto wetu. Ni wakati wa kuacha dhambi, ni wakati wa kuinuka. Natangaza ni kuinuka sasa, natangaza kuinuka, natangaza tuinuke sasa. Tunapoingia mwaka 2023, tunaanza upya, tunaanza na msimu mpya, tunaanza msimu mpya. Tuache dhambi, wana wa Mungu, tuache dhambi Tanzania. Tumemwaga damu nyingi za kutosha, tumetenda uovu, taifa letu linanena uovu, taifa letu zinanena damu zinazomwagika kwa ajili ya uovu wetu. Tunaua ndugu zetu, tunaua wazazi wetu. Natangaza dhambi ifike mwisho, natangaza dhambi zetu zifike mwisho. Ninawapenda wana wa Mungu, ninawakaribisha Bwana katika uwepo wa Mungu, ninawakaribisha katika uwepo wa Mungu, ninawakaribisha katika kulitangaza neno la Kristo, nawakaribisha katika kunena yale Yesu Kristo aliyotunenea katika mwaka 2023. Ninatangaza ya kwamba utafanikiwa unapoingia mwaka 2023, unapoacha uovu, unapoacha dhambi zako, unapoacha yote ambaye yastahili katika Biblia, yote yale ambayo Mungu ametuasa, zikizishika amri 10 za Mungu, ukisamehe, ukawatii wazazi wako, ukampenda jirani yako kama nafsi yako, yaya yote, dhambi zote unazozifanya haziwezi kuwa ndani yetu. Tuache dhambi, ni wakati wa kuinuka tena, ni wakati wa kutangaza Kristo, ni wakati tunapoacha dhambi tutaurithi uzima wa milele, tutaurithi ufalme wa mbinguni. Tuinuke sasa, tuache dhambi, tuache dhambi ambazo zinatupelekea katika mauti, dhambi zinazotupelekea kufanya yasiyostahili, dhambi zinazotupelekea jirani yako akinunua kitu kizuri, hata baiskeli, roho yako inanungunika, roho yako inauma. Ni wakati wa kuacha dhambi sasa, ni wakati wa kuacha dhambi sasa, ni wakati wa kuacha dhambi. Jirani yako kapendeza, unamwonea wivu. Hizo ni tamaa za ulimwengu, ni tamaa za ulimwengu. Nawapenda wana wa Mungu, nawatakia mwaka mwema.